Unaelewa vizuri? Kwa hiyo unavifanya vile vitu, anakaanga vile vitu vinawaka. Vinavyokuwa vinawaka, yule mtu anaoga ule muwanga ambao umechanganya dawa. Unaelewa vizuri? Umechanganya zile dawa, yeye anakaanga zile mpaka zinawaka zenyewe. Akishamaliza kuwaka zile tunaangalia, tunavunja njia panda, tunavunja kwenye mti mkubwa, au tunavunja jalalani, au tunavunja, tunaangalia na matatizo yalipotengenezewa. Sawa eh? Ehe, tunafanya hivyo tunavunja. Kuna kipindi sasa ilikuwa inanipa shida, vingine wanatakiwa kuvunja makaburini. Nikakaa nikasema bwana, kazi ya kwenda makaburini mimi siwezi. Anaelewa vizuri? Wakaniambia hiyo sio tatizo, kwenda kaburini sio tatizo, uganga sio kaburini. Nenda kaburini, tafuta dawa za vizimba. Tafuta dawa za njia zote. Kwa hiyo kachukue majani ya njia panda, si majani ya kaburini, si kachukue vitu gani, vitu vingine, uvichukue vile vyote uviunguze upate unga. Ukimaliza kupata unga, uchukue ukaweke njia panda siku 7, ukachukue ukaweke jalalani siku 7, uchukue ukaweke kaburini siku 7, uchukue ukaweke kwenye barabara iliyonyooka siku 7, uchukue ukaweke kuna vinjia ukaweke kwenye jalala la sokoni siku 7, unanielewa vizuri? Njia inayopitwa na watu siku 7. Kwa hiyo dawa ile nikaitengeneza ikachukua kama mwezi mmoja na nusu hivi. Kwa kama mfuko kama kilo 1 hivi. Umeona bwana? Kwa hiyo dawa ile mteja akija, mgonjwa akija, siendi mimi tena makaburini. Siendi tena njia panda kwa sababu ile dawa nishazitengeneza na nishaandaa. Kwa hiyo mteja wangu mimi namtibia hapa hapa.
Kila kitu kinaisha
Kila kitu kinaisha. Sio mimi tena wa kumchukua nimpeleke makaburini. Ule uganga ambaye sasa hivi uganga uje umebadilika sayansi. Ukiona na kuchukua labda na kupeleka makaburini, ina maana mgonjwa wako wewe kalazwa ndani, hawezi kusema, hawezi kuongea. Kwa hiyo anatakiwa mtu avae usika wake. Ina maana kama mgonjwa anayuma, anatakiwa umvue nguo zake, uzivae wewe. Sawa bwana? Kila kitu uvae wewe. Nichukue dawa sasa mimi nikakuogeshe makaburini
kwa niaba ya yule.
kwa niaba ya yule. Ina maana pale namuopoa. Namuopoaje? Pale wewe utatakiwa ukaoge pale, ili unapooga pale malazi ya yule jamaa na nguo za yule mgonjwa, si unavaa wewe ndugu yake, unaogeshwa zile dawa pale. Unapoogesha zile dawa pale kwenye makaburi na zile nguo unavua pale. Kwa hiyo nasema bana, aliyolala hapa ndio aliyokufa, aliyokuwa nyumbani mzima. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kuna dawa zake unachanganya. Ukishamaliza pale ukioga, unamvua zile nguo, anavua pale. Akishavua pale, ina maana ushamvua malazi ya yule mgonjwa, umeacha pale. Sawa bwana. Kwa hiyo wewe ukitoka pale na yule anayeoga zile dawa asigeuke nyuma, kwa sababu pale kutakuwa na maagano yani. Anatoka pale anaondoka zake, ile nguo na kila kitu anaacha pale. Ukirudi wewe kilingeni asiingie ndani, anatakiwa abaki nje. Kuna dawa unachukua unamuogesha. Ukishamuogesha alafu unamwambia wewe nenda zako nyumbani. Kama ile mgonjwa kazidiwa sana, utasikia tunapigiwa simu. Bana, mgonjwa kastuka huku.
Vitu vimejibu.
Vitu vimejibu.
Sasa hujaniambia ilikuwaje kwaje kutoka kwa Rafaeli mpaka Abubakar, yani nini kilikutokea?
Kutoka kwa Rafaeli mpaka kwa Abubakari ni ugomvi wa majini. Anaelewa vizuri? Ugomvi wa majini unakuwaje? Ndio maana watu wengi wana silimu jini ili upate yani haki ya majini. Anaelewa vizuri? Kuna mvutano. Anaelewa vizuri? Mvutano huu unatokana na vitu. Ndio maana watu wengi huwa wanasilimu kwa sababu, na sio kusilimu kwamba useme yani wewe unaabudu majini, hapana, sio kuabudu majini. Yaani unachokifanya kwamba kazi ni ile, wewe umeitikia wito ili watu wapone, watu waende vizuri, wale wanaosimamia zile dawa, mizimu yako na majini, kwa sababu kuna mizimu afu pia kuna majini, kuna majini wa pwani, kuna majini wa bara. Sawa? Hawa majini wa pwani ndio wale majini wa baharini. Sawa? Na kuna majini wa bara ni hawa milimani, wanaovaa nguo nyeusi, sawa? Ehe, afu milimani pia kuna majini pia wa mzimuni, yani asili yako ilikotoka pale. Kwa hiyo kuna njia hapo tatu. Unaelewa vizuri? Sasa kuna mwingine ana bahati, anaweza akawa na bara tupu. Huyu akishakuwa na bara tupu, anakuwa na asili yake na jini wa bara. Huyo kitabu hajui, labda akisome mwenyewe kitabu, huyo anakuwa hajui. Unaelewa vizuri eh? Huyo yeye ndiye anakuwa anatibia tu mitishamba na mambo yake, lakini mambo ya Qur'ani hayupo. Yeye anakuwa anatumia wale wanaepiga manyanga wale, muda mwingine wapiga manyanga wa kutoa toa vitu wale. Unaona? Ile ndio inakuwa bara. Utasikia jamaa, bara imesimama yule. Sawa? Sasa mwingine anakuwa na huko bara, afu anakuwa na pwani. Sawa eh? Pwani hao wameweka sana mbele Mwenyezi Mungu, kumuomba sana Mungu.
Na ndio wenye mkondo wa pesa. Yaani jini ambaye wenye mkondo wa pesa ni hawa wanatoka huku pwani. Wao ugomvi Wanatoka baharini.
Baharini.
Kwa sababu wale wana riziki, wana njia za hela. Unaona bwana. Sasa wengi sana wa bara wa baharini bara hawezi sana kusimama. Ila wengi wa bara baharini wanasimama. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa baharini, anaweza kuwa pwani. Kama unamkuta jini kimbunga, jini kimbunga anaweza kufanya kazi ya baharini, anaweza kufanya kazi ya bara. Ana siku zake aenda baharini. Kama jabali, jabali yuko baharini, yuko mlimani. Kwa hiyo kuna majini wametofautiana. Ila kuna wengine wako bara bara, baharini baharini. Sasa unapokuwa na majini wa design hii wa mchanganyiko, unawezekana wakakusumbua sana. Ili sasa upate square yao, ili wao wakae pamoja, wasimame pamoja, wafanye na wakisimama pamoja hakuna mgonjwa atakaye kushinda wewe. Kitabu atasimama wa kitabu, kama huyu akalogwa kwenye njia ya kitabu anasimama jini kutoka baharini anakuja kufanya kazi kumtibia yule mwenye maji kama akalogwa kwa njia ya kitabu. Kama kapigwa jini wa mitishamba anatoka yule wa nani wa mitishamba kule wa milimani anakuja yeye anatibia yule. Kwa hiyo wale wanapeana nafasi zao, na wengi sana utakuta wanapeana Jumamosi, Jumanne na Jumatano, hao wanakuwaga huku milimani. Alhamisi, Ijumaa na Jumapili wanakuwaga huku pwani. Kuna siku hapa nyingine wanashare. Hii Jumanne hii inakuwaga ya huku bara. Lakini Alhamisi, Ijumaa na Jumapili 90% wanasimama wenyewe wa huku wa pwani. Sasa unapokuwa hawa ndio ulikuwa unakuja ugomvi. Vita vinakuwa vikali, mimi nikiamka mimi naumwa. Watu wanapigana, wenyewe wanapigana.
Wanakugombania.
Sasa hawa wanakuambia sisi huyu ni wa kwetu, katoka kwenye asili yetu. Hawa wanakuambia na sisi wenyewe huyu tumempambania. Kuna vita vilikuwepo hivi na hivi na sisi tumepambana. Sasa majini wenyewe wenyewe wanagombana. Sasa unapogombana wewe riziki yako inakuwa ngumu, alafu unakuwa unaumia. Usiku inawezekana hii kaja ndoto hii ya mtu mtibie, ile huyu jini huko analeta jini wa bara umtibie, huyu jini wa pwani anaiondoa. Jini wa pwani analeta ndoto ya kumtibia yule mgonjwa, jini wa bara anakuja anaiondoa. Sio, unaelewa vizuri? Hata ukiwa fundi unatakiwa wewe ni kuna dawa zake sasa unazitengeneza. Cha kwanza lazima utengeneze nguo ya rangi 3 mpaka 4. Na kuna dawa zake unazitengeneza, yule mtu anajifusha nyungu ikiwa na rangi 4. Sawa, eh? Lazima upate maji ya baharini, upate hivi. Sasa pale mimi ndio kisa kilichokuja kutokea, mimi kubadilisha dini ili kupata haki, ili wafanane. Hawa huku hawa wana shida. Yaani wewe ukiwa Mkristo sawa, ukiwa Muislamu sawa, wao wanatibia. Hawa huku hawa wao ili usimame vizuri, wanapenda sana wewe usimame kwenye dini ya Kiislamu. Unaona, ili kwenye dini ya Kiislamu kwamba hawa bara na hawa huku lengo lao wanaliwe lao moja. Sababu bara yana shida ila sasa pale makubaliano, wakishakubaliana hivyo, ukisema hapana silimu, nafanya kazi kwa ajili niwatumikie watu. Ila kwa watu wasiokuwa na uelewa wa haraka haraka wanaweza kuambia yani yule anaendeshwa na majini.
Amesilimu kwa sababu ya majini.
Kwa sababu ya majini. Lakini hapana, unasilimu kwa niaba ya watu, kwa sababu ile kazi kwa nataka wewe usaidie watu, watibie watu. Ina maana wewe ukiwa mbabaishaji, ina maana kwa sababu mimi nabaki kwenye dini yangu alafu ndio ushakubali kuifanya hii kazi, watakuja viumbe wengi na wote watakupenda wewe, kwa sababu jini anakuja kutokana na sehemu yenye karama. Wakiwa wakubwa, jini mdogo akija wanamkataa, anaambia wewe karama yako ipi? Karama yangu mimi hii, anaambia yule anafanya hii kazi. Kwa hiyo wanakutoa. Kwa hiyo wanabaki wakubwa wenyewe watupu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kinachokuja kutokea, kwa hiyo wewe hili ipate haki, kwa sababu dini hizi, dini sio tatizo. Umeona bwana? Uislamu sio tatizo, Ukristo sio tatizo. Sawa, ni kitu kimoja. Kwa hiyo kinachohitajika wewe kaa kwenye nje, unajua hii hapa nikibaki hapa kwenye dini hii, majini hao watakaa pamoja. Watu wakija watapona, watu wakija watatibiwa watapona. Lengo lako, hitaji lako watu wapone. Sawa? Kwa hiyo kupona kwa watu ni jambo zuri. Hata ukisema bwana mimi bwana ngoja nibaki hivi hivi. Hakunaga dini kwamba utasema dini nikibaki huku huku nitakuwa maskini au dini nikibaki huku mimi nitakuwa Firauni, hakuna. Kwa hiyo ndio maana nikasema sasa ngoja nibadilishe dini nifanye kazi vizuri. Ndio sababu ya kubadilisha dini, ugomvi wa majini wangu na mizimu, watu wanagombana, unatakiwa wewe uwe huku ukae huku. Sasa unatakiwa ufanye vile, watulize majini, na majini wakishatulia wewe mambo yako yatakwenda. Kwa hiyo hata jambo jini huyu akikuletea litabaki, utaliona, utalifanyia kazi. Na jini huyu akileta jambo lake litabaki, utalifanyia kazi. Lakini usipofanya hivyo, wewe hutakuwa fundi.
Cha kwanza, huyu wa pwani ana tabia nguvu ana kila ana uwezo wa kufunga riziki. Akatia pini yake tap, wewe utakuwa unatibia watu hapa kila siku. Hakuna hata kwa sababu anachukua sadaka hiyo. Na nyingine kazi nyingine zitakuwa zinakushinda kwa sababu atakuwa anahitajika yule wa pwani. Kwa sababu unavyoenda kuomba pwani, kuomba maji, kuchukua maji, ina maana yule jini wa pwani yale maji anasimamia yeye. Yakija huku yanafanya kazi. Ndio maana mtu mwingine unasikia, ah, nimeenda kuchukua maji ya baharini, mtu kaogesha, lakini mambo hajajibu. Unaelewa vizuri? Ila mimi ninavyotoka hapa naenda kuchukua maji, nasema nyinyi wenye pwani yenu, wenye bahari yenu, mimi leo nakuja. Na utaka fulani unisimamie maji haya yakawe dawa. Kwa hiyo yale maji ukiyachukua yale yanakuwa dawa kweli na anakuwa jini kweli. Unavyoenda kukusudia yule mtu anapona kweli. Muda mwingine mtu kumwagia maji ya bahari anapiga kelele, ya naungua, naungua, kwamba jini yule kashasimamia yale maji. Anaelewa vizuri? Sasa hicho ndio kitu ambacho kinasababisha watu wanapata wakati mgumu kwamba waelewi, na ndio wengi wanadanganyagwa. Mwingine utakuta mtu kaenda kwa mganga, bwana mimi nina majini wazuri, lakini akaenda kwa mganga, baada pale mwisho wa siku yale majini ya kwake ndio inakuwa tatizo, maana anakuwa na mitihani kuyatengeneza, jamaa akashindwa kuyatengeneza, hela yake labda alichukua milioni 3, milioni 4 kaila, alafu yule anaendelea kuteseka pale. Kwa hiyo inakuwa ni ubabaishaji, inakuwa ambacho sio kitu kizuri. Lakini jini mwenyewe wewe unavyokuona majini, yani jini anavyokuja kwako, jini wa kweli. Yaani jini wa kweli anavyokuja kwako anakuonesha kila kitu. Na unafanya kazi mwenyewe. Kwa sababu kama mimi nilikuwa nimeoneshwa na nimefanya kazi, niliyokutana naye nilikutana na mtu mwema, ana matamanio ya nyota yangu, ana matamanio ya riziki yangu. Anaambia mimi ninavyo vya kwangu. Ndio watu wanachokosea kwamba yani kama wewe umezaliwa Abubakari, wewe umezaliwa Asumani, yani itakuwa wewe Asumani, mimi nitakuwa Abubakari.
Hata iweje.
Hata iweje. Anaelewa vizuri? Yaani mimi nitapita njia yangu tu. Hata wewe ukiwa mwanafunzi wangu, nitakupa vile vile vya kupita vya ninaopita mimi, lakini hutakuwa kama mimi. Unaweza ukanizidi au ukawa chini yangu. Unaelewa vizuri? Sasa wale wenye matamanio, waganga wengine, mafundi wengine wanakuwa na tamaa. Alichokupa nacho yeye riziki nacho. Anachokuja na yule anatakiwa aje amweke vizuri, akasimama naye akatumie na ile kile cha kile anakitaka. Kwa sababu ah, huyu bwana huyu atavuma yeye huyu. Mimi atanizima. Unaelewa vizuri? Sasa vile kiutibabu ile inakuwa sio tiba. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu lazima kubuli zako zipungue. Kwa sababu umeifitini nafsi ya mtu. Jini akilalamika, jini kwa jini uwaga hawadhulumiani. Siri ya jini anayo jini. Kwa hiyo wewe utaweka matamanio, utamtesa yule, ataondoka, lakini jini wako yeye atachukia, akupe tena kalama kwa sababu una roho mbaya. Na ndio unasikia mtu ganga bwana, uganga wake umeshuka yule. Na ukiwachunguza zaidi, yani uganga wao unateremka kwa tamaa hizo. Kwa sababu muogope sana mwenye jini. Maana hata mgonjwa akija mwenye jini hapa akilia sana mtibie. Ali yeye analia jini na akuletwa hapa kaletwa na majini wake. Na ameletwa na majini wake baada ya kuona ufalme wako mkubwa, ndio maana wale wamemleta. Kwa hiyo msaidie wafurahi.